Asante kwa neema na kibali ambao Bwana umetupa tena katika nyumba yako. Twakuabudu, twakuheshimu, twakutukuza Mfalme, twatangaza ukuu wako Bwana wa majeshi, maana hakuna kama wewe. Pokea wingi wa sifa na utukufu Bwana. Jina lako lihimidiwe na jina lako litukuzwe, Mungu mkuu, na kuabudu na kuheshimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, bariki neno lako, ukatupa ufunuo utokao kwako Bwana. Roho wa Mungu tufundishe, tunahitaji hekima yako, elimu yako Bwana tunahitaji. Oh, ukatende mfalme, maana hakuna wa kufananisha na wewe. Oh my Father, onekana. Baba majeshi, onekana, tukuka, maana wewe ni Mungu. Jina lako lihimidiwe na jina lako litukuzwe. Roho wa Bwana nisaidie, Roho wa Bwana niinue, neema yako na itoshe. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Naomba tufungue vitabu vyetu, fungua Biblia yako kwa kitabu cha Mathayo 28. Matthew chapter number 28. Matthew chapter number 28. The Bible says, in the end of the Sabbath, as it began to dawn toward the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sculpture. And beyond there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended upon from heaven, and came and rolled back the stone from the door, and sat upon it. His countenance was lightning, and his raiment was as snow. And for the fear of him, the keepers did shake and became as dead men. And the angel answered and said unto the women, Fear not ye, for I know that you seek Jesus, who was crucified. He is not here, he is risen. And he, as he said, come and see the place where the Lord lay. Asubuhi ya leo nataka tukutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba jiwe limeondolewa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila jiwe ambalo limefunga maisha yako linaondolewa. Waliokuweka kwa kaburi, kaburi ambao walikuweka, natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba jiwe limeondolewa, funiko ya kaburi limeondolewa, funiko ya kaburi yako, mahali walikamata ndoto yako, maono yako na nyumba yako, natangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele ya kwamba inaondolewa, kile jiwe linaondolewa, jiwe ambalo limefunga kaburi yako, natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba limeondolewa. Oh my God. Thank you Lord. Neno nasema ya kwamba ilikuwa ni mwisho wa Sabato, hata ilipokuwa inakuja siku ya kwanza ya juma, Mary Magdalena akakimbia kaburini, na alipofika pale akakuta ya kwamba jiwe limeondolewa, jiwe limeondolewa katika mdomo na kifuniko la kaburi, na malaika amelikalia. Na neno nasema ya kwamba na sura yake ilikuwa kama umeme. Natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, kukawe na mtetemeko wa ardhi, kukawe na mtetemeko, mtetemeko ambao utatingisha maadui zako, mtetemeko ambao utatingisha wale ambao wanakuonea. Kila kaburi walishika ndoto zako, maono yako, familia yako, biashara yako walishika, wakashika kwa kaburi na wakaweka mawe, wakasukuma, wakasema enough is enough, we are finished with him. Asubuhi ya leo nakuja kwa jina la Yesu, kwa nakuja na kama nabii kwako, nitangaze ya kwamba jiwe limeondolewa. Natangaza jiwe limeondolewa, natangaza jiwe limeondolewa, jiwe limeondolewa, walichofunikia ndani kimetoka. Yesu Mnazareti ametoka, alisema atafufuka. Natangaza imetendeka. Oh my God. Natangaza imetendeka. Natazama, malaika akawaambia, najua mnatafuta Yesu, najua mnatafuta Yesu aliyesulubishwa. Angalieni kaburini hayuko.
Fuka kama vile alivyowaambia. Oh, my Father, my God. Kuna watu wananisikia, unanitazama, unaniona, nataka nikwambie ya kwamba neno nasema ya kwamba wewe hautakuwa mkia, wewe ni kichwa, na alivyosema Bwana itatimia. Wewe amini tu neno la Bwana litatendeka katika maisha yako, litatendeka. Aliyosema Bwana atatimiza kuhusu maisha yako. Wewe unajidharau, acha kujidharau. Neno nasema you are fearfully and wonderfully made. Watu wasikudharau, wasikuangalie chini. Wewe umeumbika, neema iko juu yako, kibali kiko juu yako. Ni muda tu hujatimia, mchumba anakuja. Nasema unapata mchumba, wacha kuharakisha, njia iko na inapatikana katika jina la Yesu. Jiwe limeondolewa. Malaika akawaambia, najua mnatafuta Yesu Mnazareti, yule ambaye alisulubishwa. Angalieni, hayuko kaburini, amefufuka kama vile alivyowaambia. Leo kwa ibada hii natangazia mtu ya kwamba Yesu amefufuka, na vile Yesu amefufuka hayuko kaburini. Nayo ndoto yako iliyokamatwa na wachawi na waganga wakaifunga kwa kaburi, waliokamata nyota yako wakaiweka kwa kaburi, wakasema masomo yako haitakusaidia, wakasema biashara haitapanuka. Leo nakuja kwa jina la Yesu, natangaza chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu ya kwamba wewe utapata kazi, ya kwamba utainuliwa, nyota yako itang'aa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishiye mbele yako. Oh, natangaza utaokoka. Utaokoka kama vile ndege anaokoka na mtego ya mwindaji. Waliokupangia njama hautawatafaulu, ya kwamba Yesu atafanya njia na utaokoka. Sasa sikia maneno yao, mstari wa 13. Vile ambao walikutana walisema, mstari wa 13 neno lasema hivi, verse number 13. The Bible says, wakati Yesu amefufuka hawakutosheka, walikuja na maneno yao wakasema, say unto them that his disciples came by night and stole him away when we were slept. Wakati Yesu amefufuka, watu walienda, askari walikuwa wamewekwa kwa malango, walisema nyinyi sasa, sisi sasa nyinyi kitu mnafanya, mtapeana pesa kwa watu, muwaonge na mseme ya kwamba wanafunzi walikuja wakaiba mwili wake wakati mlikuwa mnamlelala, wakati mlikuwa mmesinzia, wanafunzi walikuja, si kufufuka. Semeni si kufufuka, tangazeni si kufufuka, ongezeeni mkapeane pesa. Sikiliza vile neno lasema ya kwamba oh, shakalama katalama masha. Oh yes. Yeah. And when they were assembled with the elders and taken counsel, they gave large money unto the soldiers. Askari wakapewa pesa, ongo. Endeeni mkapeana watu na semeni ya kwamba wakati mulilala, wakati mulikuwa mumelala, wanafunzi wake walikuja wakaiba mwili wake. Si kufufuka, amefufuka. This is the great conspiracy. Hii ndio uongo mkuu ambao umeshafanywa, ya kwamba wakaambia nendeni kusema huyu si kufufuka, hakuna muujiza ulitendeka. Endeni kusema si maombi, ni mchawi na ako na majini, maana walikuona uko chini. Sasa Bwana amekubariki, sasa Bwana amekuinua, unaendesha gari yako. Unapoingia kijijini, wakakutana pamoja, wakakaa, wakasema Mungu wake huyu si Mungu wa kweli, hii si ibada ya kweli. Alienda Mombasa akachukua majini. Wamekutana pamoja. Wakati nyumba yako inaendelea, watafanya shauri, watakutanika pamoja, wanasema sio kweli, tunamjua, tunamwelewa. Watajaribu hata kupeana ongo, watajaribu hata kununuliana chai, wataketi chini wafanye evaluation na maisha yako, na watasema huyu situoni tu, si maombi. Watasema si maombi, lakini wache nikuambie, kama Bwana Sema ndio, wa kupinga ni nani? When the Lord say yes, who can it be against it? Oh my God, oh my Father. Hakuna anaweza. Bwana ametenda. Tunashuhudia wema wake, tunashuhudia baraka zake, tunashuhudia wokovu wake. Watasema ametumia mitishamba, lakini waambie kuna jina moja, kuna moja ambaye ninamjua. Nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Waambie ninajua kuna moja ambaye nilikuwa mgonjwa lakini sasa ninatembea, nimepona. Huyu pekee ndiye amenipa uzima. Waambie yeye pekee amenigusa, amengusa maisha yangu siku leo. Ninaweza kuona vizuri, ninaweza kutembea vizuri, hakuna mganga, hakuna miti shamba, biashara imepanuka. Watasema sio kawaida, waambie sio juju, waambie ni Yesu amenitendea, ni Bwana amefanyisha, ni Bwana ameonekana. Ninategemea Simba wa Yuda, ametenda kwangu leo, ametenda katika maisha yangu. Waambie ni Bwana amenitendea. Inua sauti unaosema yes. Oh, thank you Lord. Usifadhaike, usifadhaike, Bwana anatenda. Usifadhaike, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye uwezo. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Nataka tiunganishe na hii neema mahali popote unaponitazama, Kenya, East Africa, all over the world, mahali ambao unanitazama, nataka kutangaza kwa maisha yako ya kwamba kila jiwe ambalo lilikuwa limewekwa kizuizi ya maisha yako, kizuizi ya ndoto yako, kizuizi kazini, kizuizi kwa mboma yako, nasema leo inaondolewa katika jina la Yesu Kristo, na utashangilia ukuu wa Bwana, utaimba sifa za Bwana, watashangaa ilikuwaje. Unajua waliacha wamemalizana na wewe, waliacha kama wameshika, wamemalizana na maisha yako. Kesho wanapokutana wewe, wanakutana na wewe ukimsifu Bwana, ukishuhudia wema wa Bwana, maana Bwana amekutenda, maana Bwana ametembea kwa nyumba yako, na uzima na uponyaji ni sehemu yako katika jina la Yesu. Amini, nataka nikuombee katika jina la Yesu. Baba, nasema ni asante, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo Bwana. Tazama ndugu huyu, dada huyu, mzee, kijana na kutazama, amesikia sauti Bwana na ameamini pamoja nami. Nami naomba nguvu za msalaba, nguvu zilizokutoa kaburini, nguvu zilizokutoa zikabiringisha jiwe, naomba kwa jina la Yesu zikaushuke juu ya maisha yake. Ondoa mateso, ondoa aibu, ondoa kilio, ondoa masononeko, ondoa kuonewa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishiye milele. Natuma malaika wa Bwana akashuka kwa nyumba yako na akaleta uzima. Natuma malaika wa Bwana akashuka kwa hiyo biashara, akaondoa kizuizi, akaondoa pingamizi, akaondoa kila upingamizi katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana akashuke, akaondoe pingamizi, akaondoe kila vita, akaondoe.